Kutoka mbinguni dhidi ya uasi na uovu wote wa binadamu ambao kwa njia zao mbaya wanaupinga ukweli usijulikane. Nitarudia. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi na uovu wote wa binadamu ambao kwa njia zao mbaya wanaupinga ukweli usijulikane. 19 inasema, kwa maana yote yanayoweza kujulikana juu ya Mungu ni wazi kwao. Bwana asifiwe sana. Sikia vile mwandishi anasema. Anasema kwa maana yote yanayoweza kujulikana juu ya Mungu ni wazi kwao, maana Mungu mwenyewe amejidhihirisha. Praise Jesus. Anasema Mungu hajajificha kwa wanadamu. Anasema Mungu amejidhihirisha. Sawa? Yaani anamaanisha binadamu anamjua Mungu. Kwa hivyo usifuate mtu anakuambia hakuna Mungu. Ndani ya moyo wake anajua there is God. Bwana asifiwe sana. Neno halidanganyi na linasema kila mwanadamu anajua nini? Mungu yupo. Pamoja mpaka hapo? Haya, tuendelee. Tangu Mungu alipoumba ulimwengu, uwezo wake wa milele na uungu wake, ingawa havionekani kwa macho, vinafahamika wazi. Watu wanaweza kuyajua mambo hayo kutokana na vitu hivyo alivyoumba Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu wanasema hakuna Mungu kwa sababu hatumuoni. Neno linasema Mungu yuko kwa sababu kile unachoona kilitengenezwa na nani? Hapo mwanzo palikuwa na neno, na hiyo neno. Bwana asifiwe sana. Verse 3 inasema hapakufanyika chochote bila yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila kitu tunachoona, haya mabati ni kazi ya mkono wa nani? Wewe mwenyewe ni kazi ya nani? Kwa hivyo usiseme ninataka ishara. I want to see so that I can believe. Bwana asifiwe sana. You are a miracle. Ulikufa kama ulilala kama mfu. Bwana asifiwe sana. Umeamka saa ngapi leo? Umeamka saa ngapi? Jana umelala saa ngapi, Joseph? No. Hatujui tunapolala na hatujui saa zile tunaamka. Eh? Wewe unaamka ndio unaangalia time. Unasema saa 12 wacha nipige kanisani. Bwana asifiwe sana. Lakini hujui umeamka saa ngapi. Bwana asifiwe sana. Haya, tuendelee kusoma inasemaje? Kwa hiyo hawana njia yoyote ya kujitetea. Ingawa wanajua kuna Mungu, lakini hawampi heshima inayostahili wala hawamshukuru. Badala yake fikra zao zimekuwa batili na akili zao tupu zimejaa giza. 22. Wanajidai kuwa wenye hekima, kumbe ni wapumbavu. 23. Wanaacha kumwabudu Mungu aishie milele na badala yake wanaabudu sanamu zilizo mfano wa binadamu ambaye hufa, mfano wa wanyama, ndege au wanyama watambaao. Bwana asifiwe sana. Now, sema now. Hebu jiangalie. Jiangalie. Siseme niangalie. Wengine hapa wanajichukia. Jiangalie. Usijiangalie. Bwana asifiwe sana. So badala ya kushukuru huyo Mungu aliyekufanya vile ulivyo, unachukua kinyago, fundi wa mbao, unaenda kwa unabandika kwa huku, unamwambia asante. Kilichoumbwa kinashukuru alichokiumba. Kiswahili ni ngumu.
Kuna washirika weze na kanisa, Wakristo weze na kanisa ina keyboard. Wanasema hakuna Mungu, hakuna drums pale, mimi sijasikia Mungu kama yupo, hakuna microphone. Sasa wanahubiri vipi? Bwana asifiwe sana. Hawana madhabahu, madhabahu imechakaa. Huo Mungu anashukanga saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Mabati yana matundu kila mahali. Hata mtu akiwa nje akichungulia na kuona, siwezi enda huko. Bwana asifiwe sana. Washirika wenyewe ndio hao hawana pesa. Mungu anashuka wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu akikuja hapa aone barabara imejaa nyasi, siwezi leta gari yangu kwa kanisa maskini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wamesahau kwamba Mungu alikuumba na akakupatia hiyo kitu bure. Bwana asifiwe sana. Haya, aliona bidii yako akakutunuku na hiyo gari. Aliona bidii yako akakutunuku na hiyo uzuri uko nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini unaabudu uzuri, unaabudu hiyo nyumba, eh? Unaabudu hiyo wallet. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaabudu Bwana. Unaabudu Mungu ataiondoa. Maka tena. Mungu ataiondoa. Jeremiah wanasema wana miungu ya kuchonga, ina miguu lakini haitembei, ina mikono lakini haiwezi shika, ina macho na haioni. Bwana asifiwe sana. Uliza mwenzako, una miungu wewe? Bwana asifiwe sana. Una miungu? Umechukua kijiti ukachonga kadude kanaitwa nini? Koma. Alafu kaweka wapi? Bwana asifiwe sana. Ukiwekewa chai mpaka umwagie hao majamaa, kwa sababu hawana uwezo ya kutoka hapo walipo waje wakunywe chai. Kwa hivyo inabidi unafanya nini? Tena ni madharau, unawamwagia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakristo tuamuke. Tumebadilisha ukweli ikawa ni urongo, na tumeshika hiyo urongo mpaka siku ya mwisho. Sasa sikia 24. Kwa sababu hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya za mioyo yao na kufanyia mambo ya aibu kwa miili yao. Narudia, kwa sababu ya hiyo ujinga, hiyo upumbavu ambao sisi Wakristo tuko nayo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya za mioyo yao na kufanyiana mambo ya aibu kwa miili yao. Wanaubadili ukweli juu ya Mungu kwa uongo. Wanaheshimu na kuabudu kiumbe badala ya muumba mwenyewe ambaye ndiye astahili sifa milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Afadhali nitembee na Mungu kuliko na kitambaa. Panya kila. Bwana asifiwe sana. Panya kila. Itabidi niende nikatafute nyingine, kwa sababu siwezi lala bila. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Eh?
Mazuri. Unaenda kwa dirisha unaambia Mesha, Mesha njoo bana, kuna mazuri. Ah, mimi nitangoja huko huko nje. Njoo nawe. Mimi niko hapa hapa nje, wewe ngoja asubuhi ifike, nitachukua tu hapa nje. Nani ataniletea? Philip. Philip ni best ataniletea. Njoo. Philip ataniletea. Bwana sio sana. Kuna maboksi huku, nitangojea zile Philip ataniletea 10, 15. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo maisha ya Wakristo sahihi. Tunafanya kutupiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa mwenzako ni kuku. Praise the Lord. Bila neno hauendi mahali Mkristo. Lakini kama si Mkristo, mimi sina shida na hiyo. Kama si Mkristo, fanya ile kitu unataka kufanya. Sawa, sija kufungia. Lakini kama ni Mkristo, jina Mkristo inamaanisha nini? Ha? Christian inamaanisha nini? Anayefuata nyayo za Kristo. Kwa hiyo kama Kristo alikanyaga hapa, wewe kanyaga hapa. Bwana asifiwe sana. Alifika hapa karuka, wewe unafika hapo uruke. Bwana asifiwe sana. Alikaa mahali pamoja mwaka mzima, kaa hapo 1 year. Bwana asifiwe sana. Lakini tunajichongea masanamu, tunaziabudu, tunajichimbia visima havishiki maji. Bwana asifiwe sana. Tumefanya vitu kulingana na akili zetu, na Biblia inasema Mungu akawaachia. Sikia 26. Kwa hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa zao mbaya. Hata wanawake wamebadili matumizi yanayopatana na maumbile, nao wanaume hali kadhalika wanaacha kufuata matumizi ya maumbile ya mume na mke waka wa umeelewa hapo? Lakini kuna mtu ameelewa hiyo step? Hata nimeshindwa kusoma. Eh? Nirudie? Acha nirudie manake inasema hivi. Kwa hiyo Mungu amewaacha wafuate tamaa mbaya, hata wanawake wanabadili matumizi yanayopatana na maumbile. 27. Nao wanaume hali kadhalika wanaacha kufuata matumizi ya maumbile ya mume na mke waka eh? Yeah. Ama niendelee? Eh? Ama nirudie? Eh? Philip, nirudie? 27. Nao wanaume hali kadhalika wanaacha kufuata matumizi ya maumbile ya mume na mke wakawakiana. Sikia, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Wanaume wanafanyiana mambo ya aibu na hivyo wanajiletea wenyewe adhabu wanaostahili kwa vitendo vyao viovu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Tulikuwa tunaargue na mama yenu, huwa tunapenda kuargue. Na tukaargue, tukaargue, nikakumbuka. Dunia ilianza na watu wangapi? Nani na nani? Alafu Adam akazaa. Adam akazaa Moses. Adam akazaa Elijah na Joshua. Eh? Kaini na Abel. Alafu kati ya Kaini na Abel nini ilifanyika? Abel aliua mwenzake, si ndio? Eh? Abel akaua mwenzake. Na baada hiyo eh? Oh. Sio good. Kaini akaua Abel. Bwana asifiwe sana. Nikuulize swali. Hebu gusa mwenzako, pastor anataka kuuliza swali. Kaini alijuaje kuua? Na wako wangapi? Alijuaje kuua? Nauliza swali sasa. Yule ambao umemrushia mkono mwambie nijibu.
Alijuaje?
Tamaa.
Tamaa. Tamaa. Alijuaje kuna kuua? Alijuaje nikitandika huyu mtu hapa chini na hata hii amka? Alijuaje hiyo kitu?
Alikuwa anajaribu.
Alikuwa anajaribu. Eh? Hii nikimgonga hapa kweli atasurvive? Hebu nijaribu. Amekufa. Ndio. Eh? Oh, inaonekana sasa hao si wa kwanza. Kuna wale wa kwanza sasa. Kwa hivyo Abel akaenda alienda akakopi mahali, akakuja akafanya hivi. Ehe, pia hilo ni jibu. Eh?
Lakini Biblia inasema Cain was the first man to kill.
Biblia inasema Kaini ndo alikuwa mtu wa kwanza kuua. Sasa alijuaje? Mbona kumsulubisha akamwacha hapo kunguru wa mkulu?
Roho mbaya ilimuingia.
Ilitoka wapi hiyo roho?
Kwa shetani.
Saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Unaona sasa tunaweka shetani mahali hayuko. Eh. Ah, sema baba.
Nataka nikuulize swali kidogo sasa na mimi.
Ah, niulize.
Hapo kwa huyo alipoua, before hajaua, si hiyo dhambi ya huyo Eve ilikuwa ishatendeka dhambi ama ilikuwa bado?
Ilikuwa ishatendeka.
Ilikuwa ishatendeka.
Yeah.
Basi jibu liko.
Jibu ni lipi?
Sasa ndio madhambi ndio yanaanza kuletwa sasa. Ah, hapo ndio madhambi yanaanza kuletwa sasa. Ndio yeye akapewa tayari hiyo ya kuua.
Eh. Hebu mpigieni makofi. Piga makofi. Piga makofi. Eh. Bwana asifiwe sana. Shetani alifanya hivi. Shetani alipanda wazo, sema wazo.
Wazo.
Eve. Ati ninaambiwaje? Eve akasema, Eve akaongea na shetani mpaka Biblia inasema naye Eve akaangalia ile mti tena akaona, ah, kumbe naweza kula, kumbe hii kitu ni nzuri. Alafu shetani akafanya aje? Akaondoka. Bwana asifiwe sana. Ile mbegu ikapandwa kwa Eve, ikakuja ikapandwa kwa Abel, na kwa babake nani? Adam. Bwana asifiwe sana. Walipozaa watoto ikatransfer kwa watoto, mti ikaanza kufanya nini? Kumea. Na matunda ni lazima ufanye nini? Pande hii matunda ni lazima ufanye nini? Pande hii matunda lazima ufanye nini? Ehe, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ule uasi uliopandwa na shetani ndio ilifanya Abel akauawa. Eh? Inamaanisha nini? Shetani hawezi kusukuma ufanye usherati. Eh? Akusukumi. Shetani atakwambia, by the way, ulikuwa unaenda town, ngojea matatu ya Philip upande. Matatu ya Philip iko na bonge la screen 50 60 inch, si ndio? 60 inch hapo mbele hapo. Wow. Bwana asifiwe sana. Alafu ni nini iko hapo? Nibebe, nibebe, ndio. Ni nini iko hapo? Ni nini iko hapo kwa TV? Eh? Anguka na? Bwana asifiwe sana. Yaani shetani anakufanya tu uingie mahali mawazo yapandike, alafu yaondoke, hayuko tena hapo. Bwana asifiwe sana. Hiyo mti wewe ndio utapalilia, hiyo mti wewe ndio utalimia, hiyo mti wewe ndio utafanya ikue. Na hao matunda ni lazima ukule. Tuko pamoja? Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa ndo alifika akasikia chuki. Huyu jamaa atachinjaje ng'ombe, moshi yake iende, mimi yangu imepigwa pigwa tu hapo. What is the problem? Huyu jamaa mimi namchukia huyu. Bwana sasa huyu jamaa namchukia. Bwana asifiwe. Eh.
Halo. Huyu jamaa anamchukia, akiendelea kuchukia, akiendelea kuchukia, kama tunda kingine kanatoa. Hii jiwe inaweza fanya kazi. Bwana asifiwe sana. Akia sasa hii jiwe inaweza fanya kazi, hii jiwe inaweza fanya kazi, hii jiwe inaweza fanya. Kama tunda kingine kanatokea, kwa. Bwana asifiwe sana. Chukua mtandike. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Ukishaingia kwa matatu ya Philip, Mesha, uone vyombo vya ajabu ajabu hapo wanaimba "Twende kwa Yesu mimi nawe", sawa? Hapo mbele kwa TV. Bwana asifiwe sana. Unarudi nyumbani, kile kitu uliona pale kwa TV si ile kitu unaona kwa nyumba. Ni urongo? Ni urongo? Ampandagi matatu. Ni urongo? Ni kweli? Ni kweli. Ndugu, umetoka fasting 3 days and 3 nights. Umeomba. Mapepo wa Kashani wametii. Umeelewa hiyo? Ukitembea hivi waganga wanakupisha. Uko moto. Bwana asifiwe sana. Hiyo kitu haijalishi shetani. Si unataka kwenda town? Ah, by the way, Philip ako na matatu, acha nibebe ubwete. Sina kitu. Bwana asifiwe sana. Ukishaona hiyo TV, umevurugika maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Ndio maana maisha yetu imekwama, maombi yetu yamekwama kwa zile vitu tunaona na zile vitu tunasikia. Bwana asifiwe. Nirudie. Ndoa yetu imesimama kwa sababu ya zile vitu tunaona na zile vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa utaona huyu ndugu ameingia kwa matatu ya huyu Diamond ndo anacheza. Ne, yule mwingine anaitwa nani? Zuchu. Sawa. Zuchu naye amevaa vipi? Ehe, unaona vile watu wamevaa. Amevaa hii? Sasa ukirudi nyumbani, utamezea siku ya kwanza. Ya pili utaenda hiyo matatu hiyo hiyo, hiyo hiyo matatu. Hiyo hiyo matatu, hiyo hiyo matatu. Ah, sio hiyo matatu ya Raila. Hiyo hiyo matatu, hiyo matatu. Kazi ni hiyo, kazi ni hiyo. Ya Raila haina TV. Lakini ya Raila iko na nini? Hiyo. Sawa. Shida ya muziki ni tunawekewa. Nadanganya? Lakini kitu cha muhimu, shetani ni mjanja, hataki usikie maneno. Akili ndio itasikiza hayo maneno. Wewe unasikia nini? Wewe punguza, kuna kelele. Lakini akili yako ndio inachukua nini? Maneno. Inachukua nini? Maneno, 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 maneno. Yaani ukifika kwa nyumba umelala, hayo maneno ndio yanaanza kuplay sasa kwa akili yako. Hujui. Bwana asifiwe sana. Hujui kabisa. Ukiamka unadhani kila kitu ni shwari, si shwari. Kishapandika. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ndoa zinavunjika. Ndio maana huduma ni ngumu. Ndio maana ujana ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Zile vitu tunaona. Cheki, cheki, cheki. Bwana asifiwe sana. Utaenda uchukue, uweke wapi? Kwa nyumba. Bwana asifiwe. Ukidhani umefanya nini? Umefika, si ndio? Asubuhi ukienda kazini, nyingine ndio hiyo. Utachukua zote? Ile ndoa yako itasimama? Bwana asifiwe sana. Neno ndio inaondoa kila takataka. Changanya na maombi ndio inafagia kila kitu. Si hii kitu hii. Bwana asifiwe sana. Halo. Namalizia.
Cheza mpaka isimu ifanye nini? Ichajiwe. Bwana asifiwe sana. Ndio uwashe. Praise the Lord. Praise the Lord again. Mkristo unachaja hapa. Ambia mwenzako unachaji hapa. Ambia mwenzako unachaji hapa. Unajiwasha na maombi. Narudia. Wamama mpo? Unachaji wapi? Na unajiwasha na maombi. Bwana asifiwe sana. Mimi nitarudia. Tunachaji na unajiwasha na Bwana asifiwe sana. Maombi kwa Mkristo ni muhimu. Ambia mwenzako hivi. Na si rahisi kuwa mtu wa maombi. Na uzuri wa sisi wanadamu, tunajua wakati hatuna kitu. Ama hujui? Nani hajui? Mimi kwa hii huduma ilifika mahali nikaanza kuuliza Mungu, uliniita ama nilijiita? Bwana asifiwe sana. Kwa ndoa unaangalia huyo mwanamke unasema, niliangalia wapi nikakuchagua wewe? Cheka pole pole, sitaki maneno. Cheka wapi? Ndani ndani hapo. Bwana asifiwe sana. Inafika wakati wa mama unaangalia huyo mzee unauliza, nilikubali vipi? Bwana asifiwe sana. Swali ni, ikifikia hapo ni nini umepanda ndani ya moyo wako? Hiyo ndio kitu itakusustain ama hiyo ndio kitu itakuangusha. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaelewana. Ikifikia point ya kwamba kazi imekuwa ngumu, hakuna biashara, pesa haizunguki, ni nini ulihifadhi ndani ya moyo wako? Hiyo ndio kitu itakusustain kwa kazi yako. Bwana asifiwe sana. Maanake usipochunga utagive up, utafunga biashara, utarudi nyumbani, uwe mtu wa kuombaomba. Wangapi wanataka kuwa ombaomba? Bwana asifiwe sana. Invest kwa hii kitu, invest kwa maombi. Wewe, tuko pamoja.
Amen.
Invest kwa hii kitu, invest